Wimbo wa Komasava umeendelea kuwa tishio duniani baada ya kuvunja rekodi nyingi ambazo Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi naamini kwamba haikuwa matarajio yake wakati anautoa wimbo wa Komasava. Mashabiki wa burudani nchini Nigeria wamenyosha mikono juu, sasa hivi wanaizungumzia Komasava kama ugonjwa wa mafua, yani homa ya mafua. Unaweza ukaelewa kile ambacho nikizungumza napozungumzia homa ya mafua. Komasava inasambaa sana duniani kote, na hii imewaonesha watu kwamba Bongo Flava sio ya kitoto, yani Bongo Flava sio ya kawaida kawaida. Ilianza kama utani, Komasava audio ikatoka, watu wakaisikiliza. Miezi 3 iliyopita tu ndo hapo ambapo tulisikia kwa mara ya kwanza kolabo ya Komasava ambapo Diamond amemshirikisha Khalil Harrison pamoja na Chley, na unaweza ukaona vile ambavyo mapokezi yalikuwa ni makubwa. Na miezi 2 baadaye, yani nazungumzia mwezi mmoja kutoka hivi sasa, Komasava Remix ikatoka ambayo amemshirikisha Jason Derulo pamoja na Khalil Harrison na Chley. Unaweza ukaona vile ambavyo mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Awali Chris Brown ndiye ambaye alifanya watu duniani wakaipenda Komasava zaidi ambavyo walikuwa wameipenda awali. Chris Brown anafahamika kwa namba zake nyingi kupitia digital platform, lakini pia wafuasi wengi ambao amejikusanyia kutoka kila kona duniani kote, na hii imemfanya Diamond Platnumz aweze kufanya mambo yake kiurahisi sasa hivi. Ukizungumzia Diamond duniani unazungumzia moja kati ya wasanii greatest kutoka barani Afrika, na ni miongoni mwa wasanii top, yani ukitaja top 5, top 10 huwezi kumwacha Diamond Platnumz, na hayo ni moja kati ya mafanikio ambayo Diamond amepata kupitia wimbo wake wa Komasava. Kwa nini Komasava itajwe kama homa ya mafua sasa hivi duniani kote? Nadhani ni kwa sababu ya namba ambazo pia imefyatuka kwenye digital platform. Kwa mfano kama YouTube, Komasava ina takriban zaidi ya views milioni 20 na kuendelea, ukijaribu kuunganisha audio pamoja na video ambayo ilitoka kama collab kati yake na Jason Derulo. Nazungumzia views milioni 14 kwenye video, lakini pia audio ikiwa na takriban views milioni 5.3 na kuendelea. Unaweza ukaona vile ambavyo namba zinabadilika. Hapo nimezungumzia YouTube. Namba ambazo zinasoma kwenye digital platform nyingine sio mchezo. Komasava, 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 kolabo kubwa kabisa ambayo haijawahi kufanyika kwa Diamond Platnumz tangia ameanza muziki. Mimi naweza nikasema hivyo, lakini pia nyie mashabiki mnaweza pia mkanisahihisha kama nakosea kwenye hilo. 7 Update, mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. Asante kwa muda wako, bye bye.